Unspoken Logic, mama analia na kufanya nini? Na kushaga
Shaga
Shaga
meno.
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 Another episode, another show. Na kila mtu ako na slogan yake, buda.
Yetu ni simple jo.
Luku safi mtu wangu.
All
Mse
We usitusomee juu umevaa viatu mpya.
Hii kiatu si mpya.
Rosendo Gavilan. Miamora.
Umesema kila mtu ako na
Buda, happy birthday Buda. Umse birthday yake ilikuwa weekendi.
Bana.
Bana, amekuwa
Shukran sana.
Jana Anton 45.
manze.
Jo, sahi tumetoka jo hiyo nini inaitwaje?
Miaka zingine
Sahi siwezi itwa youth sahi buda.
youth
Ama what do you call it?
Candle zilikuwa mo bado tungeweka kwa
Citizen.
Kwani senior
keki.
Senior citizen sahi.
citizen.
Candle zilikuwa mo bado tungeweka kwa keki. Ingekaa bonfire.
Aya Buda, hebu jikuintroduce.
Na by the way, umesema hivyo, it's not healthy kuweka candle kwa keki. Sana sana zile zina sprinkles. Piga research yako. Hizo masparks hizo zinakuja kwa keki, mnakata mna dish.
Walai.
So do your research.
Is a nutritionist, is a.
Anyway, umesema tutafute kila mtu akona slogan yake. Yangu ya leo ni all black everything, Gilonga ninja.
Chaka baba. Jakwarfumbe umuga.
Mi sikuwa nimepata hiyo memo.
Sasa hebu tupige yako ya nini?
Sina slogan.
Oh, sawa basi tugote jo.
Mi ndo ambia tu na live na kofi.
Jina yako tu nini nini?
Drew, glad to be back.
Hapa Kiriro's World. Wamama tu waendelee kulia na kushaga meno bana.
Lakini Kiriro ni nikamku understand God anakuwaga faithful sana. Hiyo kichwa yako venye ameweka like iko proportion na mwili yako.
Nani yo?
Hebu imagine kichwa ya Kiriro kwa papa umse.
Usikue hivyo, usikue hivyo.
Weka ile kitu kwa gari na tuingi hivi.
Ding, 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 ding.
Una ufala, una ufala.
Na juu mwili yako ndio inakubali kichwa yako.
Sio.
Si ndio? Like naangalia hivi naona God ni mfaithful.
Sasa sijui hiyo nichukulie kama compliment ama
Ni compliment juu inakaa poa, like unakaa tu kichwa yako unaona?
wamama waendelee kushaga meno basi.
Wanashaga meno.
Ndio hiyo.
Nile design ukisimama hivi mbele ya mdenge, kichwa ni big hadi
Ni proportional kila pahali.
Unaufala.
unafaa uende utengeneze karikacha yako. Otherwise wiki yako imekuwaje? Nini imekuwa fascinating manze this week mtu wangu?
Mi kwanza nimekuwa na wiki ingine amazing.
Awesome.
Yeah, very awesome.
Nice.
Monday pale pale nimeingia ofisi mara mbili. Perks of working remotely.
Nice.
Lakini
Nasikia fiti.
Nice.
saa ni lifestyle tu.
Ni kusikia fiti.
Alafu saa leo manze nimekuwa na encounter ingine hapo funny nikiwa kwa mat.
All right. All right.
Sasa nimeona meme fulani ya wasee wanasema huwezi panda mat kama unakalia sosa na mafuta zimepanda. Sasa mimi nikiwa naenda kuingia mat si imejaa. Huyo donda anadaishaje? Ah, si ukalia walai badala ya kuingia ingine, namwambia ai, na mafuta imepanda. Man of culture. Kidogo kidogo namwambia ai, juu nakalia mbao, nitolee mbao.
Huu ni nani?
Bana juu hiyo joke iko inakama alafu sasa ndio ikakam kwa hiyo ambao na kwa hiyo chufala. Lakini hiyo ni badass.
Umeforce, lakini sawa, acha tuikubali.
Sasa nimepunguziwa fare. Nyi mshaipunguziwa fare kweli? Mi na feel hiyo ni achievement ingine amazing.
Hiyo ni achievement, lakini hapo kwa kukalia mbao, be very careful.
Bana.
Kuna mat fulani imepanda pia last week but one hapo. Na kulikuwa na mjaka fulani jua anajua, and he knows his thing, he knows his professional. Since ni mjaka, ni msee mwenye ako in law sana.
Okay.
So wasa alikuwa amejaziwa, amejazaliwa kwa hiyo gari. So ampewa masambaza, akasema, mi sikalii sambaza. Alafu unajua ni msee vocal. Akasema, do you know ukikalia hii sambaza na gari ipate accident saa hii, you are not insured.
Sambaza. Yes.
Insurance kama itakulipa. Kila msee alishuka hiyo gari jo. Donda na dereva amebaki hapo jo. Dada yako ni gani?
Wameng'oa.
We mbona unaharibu biashara?
Noma.
But
Noma, no.
But
ni kweli,
Ni true,
ni ukweli, ni ukweli by the way.
ni kweli. You would be
Nyi wiki zenyu zimekuwaje jamaa?
Yeah, true. Mi wiki yangu imekuwa fiti. Job nini nini. So there's a lot of pressure, but you know what they say, you expect pressure, pressure makes diamonds. So tunaichapa tu vile inakam.
So Diamond.
That's what's up.
Sawa Diamond.
Pressure make, don't get it wrong,
They call me Platnumz.
Sawa Diamond.
Lakini umesema true. Pressure makes diamond. Bana.
Mi wiki yangu imekuwa fiti. Umeuliza swali poa sana. Kama mtu ashaishukishiwa fare. Unajua wewe wacha before ushukishiwe fare, ushaikuwa na meeting na makanga before upande mat?
Mnabonga.
Ni ngumu sana
Mna deliberate.
Wewe ushaikuwa na meeting?
kufanyaga hivyo.
Ah, sasa si bas, kama ushaikuwa na meeting unajua hiyo form ya kushukishiwa fare.
Mnakaa.
But wiki yangu imekuwa fiti. Ilianza poa sana kwanza na birthday ya jamaa.
Bana. Birthday man.
Shukran sana.
Alafu after birthday kila mtu alienda kivyake.
Yeah.
Job job nini.
Nice.
Wiki imekuwa tu poa.
Imekuwa best.
Siwezi sema imekuwa na kitu yoyote interesting ati ya kustand out, but it's just been easy.
Anyway, by the way, welcome back. It's been almost imekuwa long, eh?
Been long, man.
Mamiezi.
Mamiezi jo karibu.
Mamiezi buda, huyu msee hadi ilibidi jo tumempeleka acheze three sticks. Ndio mguu ndio kutembea. Ulikuwa kwa Apollo 6 nini?
Yeah.
Ah, hizi.
Haikuwa inaitwa Apollo, ilikuwa inaitwa nini hiyo?
Tulikuwa tumeenda
Ile flight ya moon.
Artemis,
Artemis
moon kidogo.
Yeah, nice.
But now we so venyewe wanasemaga to the moon and back. Sasa hivyo ndo tuna represent.
and back.
only 10 days, eh?
So mi sasa ndo nilikuwa moon.
No.
Na sasa unajua huwezi ambia dem "I'll take you to the moon and back."
Kwani
Four human beings have been there, so take me somewhere else.
And it's only 10 days.
Wewe umbwa.
It's only 10 days to and from.
Clock it, sprinkle.
Sasa mpeleke jo Pluto sasa.
Hizo.
Mpeleke Pluto.
Sasa na ujinga.
una ujinga wewe, wiki yako imekuwaje kwanza?
Ati wasi wanne washe. Wiki yangu imekuwa fiti majamaa, wiki yangu imekuwa best. Kitu yenye imekuwa interesting ni the fact that nilikuwa kwa meeting fulani na ilikuwa ina happen, hiyo meeting ilikuwa na some medics. Guess nani alikuja hapo ati sasa yani part of your conversation?
Gaucho.
Gaucho! Gaucho alikuja.
So ulikuwa hiyo meeting?
Mi nilikuwa tu hapo, sikuwa part of the meeting, but kuna mse nilikuwa nangojea amalize hiyo meeting twende mahali. And then
Uko sure hakukuona akaona wewe unakaa kurusha mawe kam.
huyo jamaa anaongea kizungu ya huyu mse kwanza, hata alikuwa anasema, "Eh bwana, unafanya nini nje? Ingia."
Si ndio?
Ingia.
Si aliona unakaa kurusha mawe na hiyo ndo kitu.
Alisema, alikuwa anasema tu mama kwa matatu wafanye nini?
Amesema vitu mingi.
Amesema vitu mingi. So Gaucho alikuwa kwa hiyo, na by then, coming to think of it, yeah. Ya unataka kuniambia saa hii kuna mse mwenye amefanya medic, kuna mse amefanya, amesoma hivyo fiti, amefanya nini, ya hawezi kwa board of directors ama board of consultant kwa county, wanaeka tu msee because of political goodwill. Like bro, hiyo itu mess political, like kwani tunabebwaje udo like rada?
Kwa serikali ya manusu mkate manze.
I guess sijui kama unakumbuka hata time za COVID venye kulikuwa na alikuwa anaitagwa nani yule alikuwa minister of health?
Ah, hiyo hata si nusu mkate, ya nusu mkate budo hiyo hata zi,
Kagwe.
Mwenye alikuwa there was an officer at the time, sijui kaa alikuwa PS ama ni nani, but he was very qualified.
Yeah.
Alikuwa mpaka kwa nini, board ya WHO, and he was not the front man.
Oh, Omamo
The guy alikuwa anaitwaje?
alikuwa aitwa Omamo,
Kuna chali tu, kuna mbuda tu fulani, and he was never seen, he was never the voice.
anaitwa
Hata saa ile watu wanasema time ya COVID tuna expect a medic to speak, like msee anajua kitu anasema.
Yeah.
Yeye alikuwaga tu huko behind the scenes,
Alafu unapata wenye si medics wako ndani ya ambulance.
ndo wanajua, ndo wana advice kila mtu.
My manzi
So I guess ni kitu tu tumekuwa nayo tu from a long time.
from kitambo.
Hatuwezi sema hata ni saa hii, ni kutoka tu kitambo imekuwa. Na hata ukiangalia pia period za ile time walikuwa nasemaga ati msee alikuwa anafutwa tu kwa redio, when our parents were growing, were now raising us, time yao politics ilikuwaje? I guess ilikuwa unawekwa kwa kiti kwa sababu of your loyalty.
Yeah, politically correct.
Kurudisha mkono.
Fit.
Hivyo tu, nothing else.
I agree. Lakini ukiangalia Kibaki, time ya Kibaki, kama I'm pretty sure maybe uko unajua kabineti ya Kibaki, but kulikuwa na wase wenye walikuanga politically correct, but they were very qualified. Ukiangalia msee kama Michuki, yeah?
Ina ule wa defense mwenye ako ameenda hadi shule.
Wa defense alikuwa, wa defense by then alikuwa nani?
Kuna fulani jo
Saitoti.
Yes.
before Saitoti kulikuwa na sijui msapere tu fulani. Dwanzi.
Though unaona time ya Kibaki huwezi kosa waduanzi wawili watatu. Ya kwanza ikifika ni where inahitaji politically correct conversation, wasi wataback president. Unajua sahii kukakuwa na kuu na ulieka ati mse mwenye ni mse mwenye ati ame qualify kwa that department, probability yake ya kuona we ni mjinga ni rahisi sana akuchuje na kutoe. So lazima uweke puppet na uweke mse mwenye unajua wewe unaweza, you get for real.
Na I highly doubt.
Okay.
Tukiangalia tu nchi yetu sahii venye tuko, I highly, juu mi na feel upok wenye wako chini yake ni way worse kumshinda. Our president, of course, that's what I'm president of the Republic of Kenya.
No.
Wenye wako chini yake ni way worse.
Oh, pork.
Like mnadhaningi huyo jamaa ni mbaya, ni vicious, au wenye wako chini yake, I don't wanna mention names, but what ase ni way worse.
Eh, leo mazee nimelala.
I agree.
Hao wenye wanaiba mashamba kwanza hao.
But sasa hebu tu
Juu.
Way worse.
I guess ni kwa sababu you seeing who is leading you, what they are doing. You're following that example.
Na
Unaona kama yeye anaweza fanya na anai encourage, mbona mi nisifanye? Una get? So you end up doing the same.
Na pia unajua pia kuna mwenye, let's say the leader it's himself na wase wana surround. Huu ni msee mwenye akiingia mabeste wake wote wa high school akina nani, same tribe waliingia.
Manze.
Umemention Obako. Obako pia si ati ni different.
Pia alikuwa na hizo, yeah.
Yeye pia alileta wasee wake, lakini sasa difference yake ilikuwa ni hawa wasee wanapiga job.
True.
Yes, nimeleta wewe ni best yangu ama nini, but when it comes to work, it's work. Unapiga job.
So yeah.
Nakumbuka kuna ki
So nyi hamna shida, for instance Gaucho akipiga kazi yake safi pale hivyo, board yenyewe iko imeshikiliwa freshi, nyi
Me,
Unajua Gaucho ni tofauti.
hamna shida na hiyo?
I feel it's an insult to the qualified.
Yeah, it is an insult.
It's an insult to the qualified.
Yeah.
Kuna wase wana deserve your seat much more than he does.
Much more.
Kweli kweli
Aya, wacha hata tusiongele Gaucho sana juu si mrelevant hivo.
Na unajua
Hiyo ni shughuli yake, but hebu nikuulize, huyu msee aligrow kutoka kwa goonism, yeah?
kweli kweli.
Na saa hii buda, kama we si sura mbaya, we jua we una do, juu lazima tao anaangalia wanatu sahii goons ndio goons sahii ndio
Qualification.
Lucrative.
lucrative business. Hakuna hata mtu anataka kusomea law, ni nataka tu kwa goon. Mbona we si goon, buda?
Simesema ndo ukuwe goon lazima ukuwe sura mbaya.
Oh, iza iza iza.
Light skin nigga unamuuliza mbona yeye si goon?
Wacha niulize huyu na
Eh, buda rada.
Bro, I don't relate.
You don't relate.
I don't know what you're talking about.
Lakini uko kwa goon, napatana nawe kwa njia, hata siwezi kugwaya. Umenikuita, buda na kirungu.
Sisi ni wale ushaisikia white collar. Sasa hao ndo unafaa kuogopa.
Magoons wa white collar. But goonism mzee imekuwa mbaya to an extent.
Hao ndo unafaa kuogopa.
Hawa sasa hiyo wamekuwa very bold hadi uwizi sasa imekuwa ni rampant, kugongwa si big deal buda.
Na confident.
Huoni kama tuna go haywire mzee? Imekuwa tu ni helter skelter.
Sahii tuko pabaya sahii. Tuko pabaya. Alafu nachiki umuuliza swali muhimu sana. Ati mbona hatujachagua kwenda hiyo route? There's a younger generation that's coming up. What are we showing them? Na pia story ya nani, Calvin Okoth aka Gaucho. Kuna wase wenye wako shule sahii, me when I grow up I want to be a doctor. What are we showing this younger generation?
Yeah, generation.
Nacheki. It's crazy.
Mi nakumbuka tukiwa primo, kuna modi alikuwa anashinda akituambia tunafaa kuemulate leaders wetu. Then at some point, the first time ever niliwahi amua kuwatch news nikiwa primo, naona ma MP wanapigana na viti kwa parliament.
Manze.
Then I'm wondering ni nani nafaa kuemulate na naambiwa nafaa ku ma leaders ndo example wetu. Where are we headed?
But I think sahii Keriro utaniambia, I think sahii, to be very honest, masomo ni poa, lakini if you want to do politics, then unafaa utoe brain yako, utoe hiyo masomo yote yenye ushaisoma, uko tu sasa we ni mjinga, like unajidetach na the reality.
Kweli.
Ni kweli?
Kivipi sasa? Hebu weka perspective ya mfano.
Perspective ya ukiangalia msee kama ndakupea a very good example. Ukiangalia any of our politician kama nani sahii, ukiangalia msee kama Murkomen. Murkomen is a lawyer, sawa?
Yeah.
Ni msee amesoma poa.
But is he the best option for defense, really?
No, exactly. So the moment anaingia pale, he must toe the line and kukwa mstupid to an extent. Umsee mwenye alipigwa mateke kwa mdomo, Osotsi, venye alipigwa mateke kwa mdomo, answer yake ilikuwa wase wamekimbia, wameenda out of the country, yeah? Na anajua vizuri sana that's not the case, na anajua vizuri sana like rule ni ABCD, na anajua law venye ina happen, lakini hafollow the law yenye ye mwenye anafaa a guide. Anafollow now, like imekuwa tu ni helter skelter, so anafollow tu hysteria ama anafollow directions from somebody bigger than him. Do you think wase wenye wamesoma sana na wase si ati wajasoma, wamesoma poa, but ukifika pale mbele, ukifika kwa politics sasa lazima ukuwe mjinga ndio usurvive?
Maybe sisi ndo tunafikiria au ni mafala, kumbe si ndo mafala.
Well, mi naweza sema our politicians design wako wana please tu interests zao. Nilikuja recently kurealize hata wakituiba pesa zetu hawatuibi na mi personally nilikuwa juanga hasa wakiiba do yetu wanaiba na perspective ya naiba ndo ile siku mtanipeleka koti niweze kujitoa na hii pesa.
Of course. Jitoa.
Kumbe wase hata wakwangi hiyo dimension, wako zile za naiba juu ni tani yangu, hakuna kitu mnaweza do, hakuna kitu mnanishow.
Nataka kuwa rich.
So hata akuwe tu anafuata perspective ya msee ati tunafanya hivi juu we ni loggerhead ama pengine unataka kufuatilia mfano yangu, but sa au politicians wako na tu motives zao. Sidhani ati yani tu yeye ana feel nikifanya the wrong is right for me, like yeye ana ati stand ati this is right, this is yeye akifanya tu perspective yake yeye ameridhika na hivyo ndo yeye ndo anabambika venye yeye anadai.
This is wrong. Na akujali in any way.
Aya, pause.
Tu
Unaangalia wasi sana, so tunaona tu side profile yako. Na prefer either uvute mic mbele kidogo, tilt hivi kiasi.
Yeah.
Juu na adjust hapa kwa nini? No, hata si uko like una hiyo place imeangalia.
Mtaka akayaje?
Like wacheni kukaa ni kaa tunajiaddress. Sometimes unatupa macho kwa audience ni nini, unaona?
Kwa kamera. Sawa.
Kaa tunaongeleshana sana.
Kwa laid back mbaya.
Yeah.
Iko better?
Eh, haya, shukisha tu chini.
Inadunda.
Itaanguka. Oh, sawa, iko sawa.
Shukisha tu chini isimfunike.
uko comfortable hapo vile umekaa?
Inabidi nimekaa hivi ndo.
I think songesha chini ya kiti kiasi wacha kushika.
Yep.
Eh. Charlie, mic yako iko poa?
Iko fiti. So just yeah.
Tuendelee.
To answer your question, me I feel like apart from your perspective ya these leaders, the main problem tuko nayo ni sisi hapa chini tuna tolerate hiyo bullshit.
True.
Sijui kama ushaisikiza hizi marallies vile watu hubonga shit. Alafu sasa kuna crowd inai applaud mbaya. Yaani umesema kitu ya maana sana.
Wanachia on mbaya.
So ukikuja pale na logical thinking ama uko qualified, we una bo. Unaelewa, usemi kenye tunataka kusikia.
Mbaya sana.
Sisi tunataka kusikia hivi fala.
Tunataka kusikia nani anachinja.
Nani anatusi nani? Nani amesema nini? Yaani hiyo ndo tunataka kusikia, unaelewa?
Nani atatupea meme mpya?
Na ina narrow down mpaka kwa sasa voting sasa inakuwa ni huu fulani, let's say for example, huu msale nipige chwani. Huu mwingine, huu ni mtiaji, huu mwenye alikupea chwani sasa ndio akuchukia kabisa.
Manze.
Alafu inakuwa
Hiyo chwani ndo utaiona hadi next campaign period.
Na
Nili happen kukuwa in a sitting on Monday where walikuwa wana discuss whether it's the system ama collective responsibility as citizens ama personal responsibility as a person.
yeah. Yeah.
So kulikuwa na arguments mingi zina arise. Wase wanasema ati system haiwork, wengine wanasema hapana, pia ni personal responsibility, ukifanya hivi na hivi na hivi vitu zingine zitakuwa aligned.
Yeah.
So someone raised an example akasema if kwa hiyo sitting kulikuwa na msee alikuwa shy try kukuwa MC at some point, na watu wa hiyo mtaa walimwangusha.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuwa na do as much.
Yeah.
Akasema mta expect huyu msee as much as akona hizi points zote akuja hapa, mnataka kila siku awapatie so mbili, so chwani, thao, nini, na sisi kaa citizens tunai encourage, tunasema ondo tunaona ondo the popular person kwa sababu ametupea do.
Yeah. Yeah.
Yeah.
What's the first thing this person will do when he gets back to office? He needs to make his money back.
Yeah.
So needs zenu zote tayari hata sikiza zishaekwa second.
Zishaikuwa second objective.
Aya,
Yeah.
it's common knowledge how politics operates here.
Yeah.
Wakitaka kupitisha bill wanabribiana kwa parliament.
Manze na wanabongea hadi wanajua
Umse akijua nilipeana pesa yangu yote, nimehonga na pesa yangu yote, sina ingine.
Yeah.
Hata kama hiyo kitu anajua inafaa kupass ni ya ujinga, believe me, atachukua hiyo bribe yeye mwenyewe, kwa sababu pia we mwenyewe unafaa ana kurepresent, ulichukua bribe ndo umwekea hapo.
Kutoka kwake.
So it goes like,
Inakuwa na ka ripple effect in a way.
inakuwa na ripple effect.
Lakini hebu nikuulize, mi nilikamingi kurealize kitu moja majamaa. Unajua sisi, unaona vile tunabonga hivi, we are very smart.
Yeah.
Mse amesema vitu zingine za nguvu za nguvu, tunakuwaga very smart na Wakenya wote. Hata sasa ukaleta Wakenya hapa hadi huko Ocha, si wote tukuwa smart, lakini tunaenda bado kuvote nonsense. Nini shida huko wapi haswa? Unajua bado tujaitachia ngori ni gani, ni nini na happeningi? Is it venye hawa sio walikuwa wanabonga venye umesema hapo, ndio sasa siri iko ya hii ngori yote. Nini inaendelea? Kwa nini ikifika sasa tunabonga fiti? Saa hii Kiambu mzima iko very woke, hakuna mse mwenye anataka kusikia story yoyote ya Ruto.
Tulisema tusikubali watu wote wa vote.
Exactly. Kama tutakubali wase wote wa vote, maybe hapo ndio ngori iko juu.
Tufiche ID.
Ukiangalia sijui juzi si walienda kampo wakapea majamaa 200, si majamaa walikuwa wanapeana kadi nao ni maGen Z. Sasa hisi wasa wako kampuni maGen Z wengi wao.
Everyone has a prize.
A lot of
Lakini kuna
Everyone has a prize.
Everyone, price 200 buda.
That's the problem. That's the problem.
mse alishikwa akijaribu kubuy watu, na
Hadi ule jamaa
Niliona
nilipenda alipiga venye watu walideal naye.
walimsalimia,
Watu walimsalimia.
walimsalimia.
Tunafaa hivyo. Tunafaa hivyo.
walim high five kwa cheeks.
But sasa ndo niseme everyone has a price.
Yeah.
Wale politicians wale wenye walibaiwa sijui gari, walikuja Nairobi na mat, ni wadogo, tunawasifu juu ni maGen Z ka sisi au stand yao situlan tu na watu kao. Juu mi personally sahii ni convince Gen Z kama politicians walikuwa wanapewa 2M, Gen Z hata 10K wanatutoka mbaya mbaya.
Oh, 10K, 10K ama ngwai.
Ruto hiyo ndo marking scheme, lakini kama politician anapewa 2M kukutoka na nyi wasee mnadai drive ya wase young wase, yes, inafaa ku trickle down from the president hadi kwa MCA, but sawa wase young wenye tuna look upon, we need a lot from them and then
Manze. Mbona unataka tuanze na wewe, sawa, alafu tutaenda kwa nani. Mbona unataka hii government itoke? Ni nini imedu ukasema nyi maumbwa lazima mwende wote,
First walituua man, mi nilikanyaga damu ya wasee parliament.
ama tunabonga? Walai bilahi izacho.
So for starters mi naweza sema hawa wasee ni wauaji. Kuiba do sijui, but design wanaleta wasee State House, ati unawakupaka mtu anawakupaka saa 5 usiku, hiyo ni ukoro. Unafaa unajua na benefit kidesign, ndo maana uko na hiyo urge. Mbona unashinda umetukumbusha you are the president? Si tunajua we ni preso, kwani you lack aura to let it speak for itself? You get like anashinda ame project kwamba yeye ni president kila wakati na I make impact kwetu.
Okay. Okay.
Yeah.
We mbona una feel ni kama hawa si wametu let down buda this time? Mimi mi hawa si ama uko tu mi nitavote hawa si back.
Umse, sijui kama umeona the current poll ya most corrupt leaders. He's still there. Tunajua how much inapotea kwa hii economy on a daily. Tunajua how much and how large in terms of tracts of land he's, na kuna wase wako displaced, kuna wase hawana hao, kuna wase wa homeless. Na leave that aside, for any working government utaifeel down mpaka kwa watu wake, kwa sababu the economy down there, the common man atakuwa stable, hatakuwa analalamika.
It's not doing. Yeah.
Like nakumbuka hata ndio stori za finance bill na Gen Z uprising hiyo yote, the funny thing nilikuwa naona ni maGen Z wakisema, yani umse amefanya mpaka sisi tukajua siasa. That's how bad things were.
Manze. Yeah.
Kwa sababu mi nakumbuka sisi time yetu tukigrow, we were not so much into it. Ni ile tulikuwa najua ni vitu za wazazi na watu
Yeah.
Sasa
Na watu wakubwa bana.
wakubwa, nini nini. Unaambiwa mpaka na mzazi utachukua ID. We ulikuwa haja yako ulikuwa uchukue ID ndo uonekane uko na ID na ndo uingie club.
Tuende sherehe F2.
Ndio ingie club
Saini tukuchukua ID, tuchukue voters card, tutoe mse.
tutawase
That tells you how much hate,
hate.
Invested people are in their lives.
yes, and how bad the country is doing and how bad we are doing as a people in the country.
Good.
So hawezi ni convince
Good. Hiyo ndio we, so we reason yako ni corruption na almost everything
corruption, not the economy is bad, nothing is working.
is bad. Okay. Okay. Well, we buda rada.
The list is endless, Buddha.
Wallahi, nipe tu mbili tu.
But then it's a lot.
Hizo vitu ni more, Buddha.
Hata mbili.
Tukienda taxation, Tuende tu kwa social infrastructure, buda, tuende kwa healthcare, tuende wapi, nothing is getting better, unaelewa? Na kuadd salt to an injury, hizi vitu zote, the heavy taxation should show up at least in some way.
Yeah.
Hata kaa let's say ni infrastructure ama ni hospitality ama ni inafaa kuwa ina show in, show out anywhere, but sasa it's even getting worse, unaelewa?
Mahali. I agree.
Like it's endless.
So we juu having that yenyewe ako employed, anaisikilia kwa payslip ajabu. Na ni kweli hata si wote tunaisikilia kwa payslip. Na hapo hivyo mi naconcur na yeye. The main reason mi nataka mse like hii government tu yote itoke, first of all ni incompetence. Manze wase wako very incompetent. Na incompetent inaonekana ina trickle down from the head kwenda chini, yeah? Huu prezo anaweza kuwa ushaona ule mse ako very busy lakini hakuna kitu anadu, yeah?
Yeah.
Vitu tu zinaendelea kurudi nyuma. Why? Inaweza kuwa ni hawa wase wake wenye amewachagua. Ulichagua very incompetent people juu ni mabeste. Urudishe ile do yako venye umesema. So incompetency na very high taxation, na hiyo do yote inakunywa maji. Corruption tu.
Manze.
Corruption, eh.
Alafu I believe that we've had a chance to interact na people in different areas, especially pande ya tech, advising the government, and those are smart guys.
Yeah. They are.
They are. So unashindwa, where's the disconnect? Is it ni kiburi ya umse hataki kufollow advice ya wase, na pia ile kiburi yake ya ni mi nawaambia, like forcing it down our throats, some policies, some nini, hataki kusikiza what the nation is saying, hataki kusikiza the professionals.
Yeah. Professionals.
He does not want to work with us. Unajua hiyo kitu venye waga annoying sana.
Inakuwa ni annoying. Na labda nyinyi ndo mnamforce na yeye anataka tu kula do, unaona?
And bado as much as
Ana behave ni kama pole, ana behave ni kama alikuwa anataka hiyo, amepigania kuwe president, alafu amepata, ako like, "Oh shit, nimekuwa president, what next?" Unajua anakaaga clueless.
So let me build houses.
hawa say venye tunabonga wase wa tech wanatumiaje a billion nani kutengeneza ya kuweka registrations, si ku make services better, pengine ati wewe ukienda hivi ushalipiwa nini, kuweka records,
Yeah. Kutengeneza a software ya SHA. Hiyo ni Unatumia tu kimkono hivi. Unaingia hivi isha kudetect na jua ugonjwa yako, unaona?
unaona venye sasa DCI wana brag Afrika mzima, tuhitaji kupeleka vidole kila mwaka kuchukuliwa ndo upewe good conduct.
Ah ah.
Yaani hiyo ndo perspective tunafaa tukifikiria. Hawa si kuweka tu records zetu, na si ati kwa hizo records wanachukua za NHIF wazisafishe zi favor kuonekana numbers, kama ni hiyo deni ya 4 billion wanai account vizuri, tunaiona systems tulikuwa tunaona before, sahii hatuoni, na ni hiyo pesa yote.
Wow. Manze. Na
Na wangetumia huyu Rigathi alikuwa anasema wanaweza tumia sijui 100 mili kuisafisha sasa
Ifanye ikuwe better.
ikue the same way as what SHA is offering right now.
I agree. Na ati hiyo company iko affiliated na sijui nani. Like bro, it's a quagmire, yeah?
Mjomba sijui cousin.
It's whole bullshit. So hebu niulize saa hii ungekuwa wewe ni president saa hii buda. Maambiwa juu Keriro, juu umebonga hivyo, shika. We ni orizo. Ni nini ungebadilisha immediately na wase waseme, "Eh, tumetulia"?
Mi naweza sema hivi, for starters, anakuanga nimefikiria hii story mbaya sana.
Fikiria buda.
For starters,
Najua.
kitu kaa hosi, hakuna vyenye Gaucho anayekuwa board member tunamwongelelea wiki nzima, lakini hakuna venye tunaweza lala tuamke na tu healthcare ifanye. Like hainimakiangi sense. Healthcare si kaa shule. Shule kuna mwenye atakataa kuenda. Healthcare ukigonjeka umegonjeka, lazima utibiwe.
Yeah.
Mbona hakuna vyenye systems kaa hizo? Yani tu tuweke wase competent to the point of vitu zina move. Kani do hizo ma kuoverquote, unaweka tu mikakati ya kujua quotations zinapigwa vipi ndo uweze kuhold mse.
Accountable.
Jana on Friday, yeah, so I'm getting to my point.
So ungefanya nini like
On Friday nilikuwa government nani office, sitasema ni gani.
Okay.
Mdosi wao alikuwa anaongea na au workers, mere workers tu hapo wako kwa an open room.
Eh.
Mi nilikuwa na printiwa invoice ya eCitizen hii kulipa, then you get a receipt, then take to other offices. Nilikuwa na printiwa hivyo. So the DCI people walikuwa wamewakujia, wamewambiaje, tumeshika watu wa Poisons Board, oh, tumeweka ndani juu ya like the registrations and the invoices haziendani. Which comes first? Like you have to register so that you get your invoice. Now the invoices are there, then the registrations fall.
But then
So hiyo hiccup kama hizo, like hizo tu ni self-inflicted problems. Hizo si ati
Ni kitu yenye
ni Wakenya tu wanajiekea tu mashida zingine. So hapo hata huwezi ekelea ati president, but unaangalia mikakati gani ambazo unaweza eka zi make sense, eh.
ku safeguard.
Si ati kuchange tu system ati as a whole. Kasa hii venye KU haiwork, ama not KU, sorry, Kenyatta Hospital haiwork.
Kenyatta, eh.
Au wasee, kusema tu ukweli, kureshuffle BOM yote haitasaidia, but there is some deep down problems zenye ziko huko ndani zenye hata politician ame lose touch na some problems, lazima tu zilive ndo uweze kuzitatua.
I agree. Okay.
So for starters, mi naweza sema kuna zile mashida tu lazima ujue kama binadamu, kama ni yako we peke yako binafsi unaweza tatua, piga hiyo. Alafu ka ni shida ile yenye ambayo unaona yes ni watu wanashikana wakule pesa nini, shida kaa hiyo tafuta venye utai. Si hivyo ndo Ruto alishinda akijipiga kifua, pesa yote sijui nitaifungia place moja, politicians hawatashika. Sahii si anajigamba na hii 5 trillion, pesa yote ameiweka place moja, it's sijui ya consolidated what, watu hawezi ifikia, hawezi iba. Jua tu usijipige kifua kusema tumeweka pesa pamoja, ilhali mikakati ambazo ziko huko chini ukiwapea hata kama ni 10 bob, hiyo 10 bob design itapitia mikono mingi.
Itakuwa ni hakuna mikakati ume safeguard.
As much as umechukua do, yes, nimejiwekea zote,
So meaning wewe ungejaribu kufunga loophole ya corruption.
si kufunga as per se, making systems work for starters. Yani mambo tu nikijua shida iko hapa naifungia hivi, naeka mikakati fulani hivi, si ati tu kama ni do ati unawafungia ati unacha kuwapatia pesa. The moment watapata hiyo do wataitumia to the core.
Okay.
Hiyo ni healthcare. Tukifika place kama education, hizo mambo za NCDF sijui wanapewangwa 100 billion in a year. Hiyo pesa ikishikanishwa, tuchukue ya prezo hiyo ya kupeana ma scholarships, tuchukue nani governor pia nasikianga anapeananga ma scholarships, tuchukue senator upeana ma scholarships kweli?
And MC, I think
MC na MCA na MP upeana, but sasa senator apigi hiyo shughuli, but obviously kuna mwenye tu anachukua ma checks anapeleka ma blank invoice, obviously tu kuna wakora kao.
senator wapeani. Kuna wakora. Okay, which means unajua definitely hawezi fanya kila kitu atago na hatuwezi sema kila kitu, but at the top zenye ungefanya hivyo immediately wasi wangetulia, which hold up, sawa.
Sasa hizo ni zenye ziko at the top. Yeah. Education, acha nimalizie education. So for education, hiyo pesa yote yenye sijui governor anapewa, president ana yake, MP ana yake, MCA ana yake, ikishikanishwa pamoja 3.5 million Kenyans ambao wako home day schoolers au wakiwekwa tu kwa public day schools, hiyo pesa hata sidhani inaisha ama inafika hata a third.
Okay. Inaisha. So unaweza make sure tu ina okay.
Mikakati tu zi make sense. Tuache kuweka kama for instance taxes ya gari, 5 taxes na zote ni more or less like the same thing.
Manze, same, yeah, I agree.
Kuna sijui 2.5%, kuna 4%, kuna 16%, kuna 25. Like it makes sense.
It makes sense.
Na ukiangalia the purpose zina serve ni kukukata tu.
You
Juu kaa sahii for instance nimekuwa nikiangalia venye Ruto anaweza kuwa akituongezeanga taxes. The next thing anaweza enda ni bank. Banks have two taxes, si ndio? If I'm not wrong, ile ya
Yeah, withdrawal na maintenance.
na saa ya maintenance. For sure ataongeza ingine ya like 2%, 4%.
Okay, fair enough. Wewe unaonaje?
So yeah.
Yeah.
Nishaisema tena na nashindiliaga nikisema naweza fanya kaa design ya Japan.
Si hao ndo mada corrupt leaders?
Yeah, China.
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 Ni China ama eh.
Yeah.
China.
That's the first thing I would reinstate.
Unaweza mada wote.
Ukishikwa tu kwa kesi yote ya corruption public,
Na unajua mapresident wote wamekuwa wakikatanga hiyo kitu.
kwa sababu wanajua they're involved.
Wanajua.
Ukishikwa tu kwa kesi yoyote publicly, hiyo siku mpaka jua inaweza kuwa holiday.
What if unabonga tu juu hauko hapo?
Hapana,
What if ukifika huwezi mada msee?
wacha nikushow, inakuwaga tu, inatakegi tu sacrifice moja kutake a whole turn of events na vitu zikue zirudi fiti.
True. Yeah.
Inatake tu huyo msee mmoja. Sijui ni country gani in South America kuna dictator anajiitaga the coolest, coolest dictator. Huyo msee kitu ya kwanza alifanya venye alitake seat, unajua South America drug cartels ndo rule. The first thing he did when he took that seat, aliarrest anyone involved na drug, hata hakutaka kujua ni nani ama ni nani.
Uko na tattoo.
Venye drug cartels wamekuwa wakioverrule the sitting governments, au ndo wamekuwa wakisema wanaleta vita nini and all that insecurity in the area, like hata mtaa inakaa sijui aje.
Yeah.
But the first thing alifanya, anaitwa
Nayib Bukele. Yeye ni wa El Salvador, president wa El Salvador.
the first thing alifanya venye alitake hiyo seat, si aliarrest wase wote? Mwone hiyo place venye imeimprove in terms of economy, pande ya tourism.
Mbaya, mbaya.
Now guys can visit that place.
True.
Nilifind out kuna uni ziko huko ni sare saa hii, wase hata wako na psyche ya kuenda kusoma.
Yeah.
Wase wanatokea sasa, like wase walikuwa hadi wanaogopaga kuenda nje juu unasikia some parents are saying hata wako wanataka watoi wao watoke nje, kwa sababu the minute mtoi anatoka nje hakuna kitu ya kufanya, anavutwa tu kwa
Insecurity.
Kwa hizo
Kwa gang.
gang, anakuwa tu forced kuingia tu kwa gang.
magang. True.
Aya, so sahi kids can even go outside, can go to school, can go and do all that.
Nice.
That's very nice. As much as iko na backlash mingi from vested interests, kuna wase wanajaribu kusema ati bado ni dictatorship, ati sijui human rights, sijui judicial nini nini.
Ni dictator, yeah. Human rights nini.
Of course kuna wale hakuwezi kosa wameshikwa wrongfully.
Wenye wana invest kitu huko.
Na kuwezi kosa watoi wameshikwa wrongfully, but at the end of the day, the bigger picture, tunaonyesha hawa wase we are capable of doing this.
Yeah.
We are not bowing down to the cartels.
Yeah.
Aya, one, hawa wase corrupt wamade. Two, sielewi mbona the most basic need, we ni mzazi, nikakwambia saa hii
Hata
huyu zake jua tuliambiwa zimegeuka jivu, tuliambiwa zake zimegeuka jivu juu ya age.
Hana haraka. Alafu ile siku yenye unadedi tunaona hapo wamama watano ndio utaniambia vizuri.
Slow swimmers. Slow swimmers.
Wamama wanalia na kushaga meno.
Sasa mimi ni chance.
Buda, acha una digress,
Acha nikuulize,
Oh,
eh?
we ni mzazi, sahii nikakwambia hata mimi kutoka saa hii mpaka watoi wetu wamalize uni, haulipi hata bob, utafanya nini?
hata wewe. Hii ndaweza buy moti.
Si utasikia fiti?
Bana.
Hii moti iko hapa nje.
Na mwezi 2 tu nishashika moti. Juu
Aya,
Kawomto.
manze.
sawa. Do you know very very developed first world countries, some of them, education is free?
Usiniambie.
Eh? Haya, that's one thing.
It's paid.
Second thing, nikakwambia Stevo, hata bila kuchukua a private insurance cover elsewhere, we ukigonjeka, ukisikia ingia hosi, uko sawa, umetibiwa.
SHA yetu inadu.
Ukisikia hivyo, sina kuondolea stress mingi sana.
Kai.
Design hata job ikikatika, mambo yako bado inaendelea. True or false?
True, manze.
Juu unaweza hustlia food nini nini, autakosaga.
True.
But ukijua uko na bili ya school fees, na huku Kenya tunashindaga tukiambianaga you are one sickness away from poverty.
Poverty.
We ukajua hizo vitu mbili ziko catered for, si unaishi maisha ingine fiti sana?
Ai. President namweka hapo for years
Aya, we jua hata utaichukua hongo kwa sababu do uko nayo inakutosha, kila kitu unataka kufanya inatosha.
ya kufanya kila kitu nataka. President. President.
Aya, umelipiwa shule, Kuna msee juzi pia alikuwa ananiambia story ya affordable housing, unakatwa kwa mshahara, si ndio?
Payslip,
Sahii ukitaka kuapply upatiwe hiyo keja, bado unalipa. Why am I paying twice?
unalipa tu. Manze.
You get?
Nala bana, na ni one bedroom, sijui two bedroom.
Na hizo units, kusema ukweli, taxes zenye tunatolewa, hizo units wamebuild almost 250,000 units over or less.
Ngoja juu masaa.
Hizo units na pesa yenye tunakatwa kweli zina add up kwa watu wenye huwa wanapiga mjengo, wanafanya ku build
We shall audit sometime
Hata hold up, hata hold up hapo when the
when the right time comes, sio?
when the right time comes.
right time comes.
So hizo ndo points naweza fanya: corrupt leaders,
Malizia. Nice, nice. Na education na health.
education na health. Nikahakikisha kila mtu anaipata, kwa sababu health is human dignity, by the way.
Manze.
Do you know that? Like, why?
Ufai kuwa mgonjwa bana.
Na uachanishwe hivo.
Hebu nyamaza tu.
Kuna msee alisemanga ule jamaa fulani alipata accident, ule mwenye alituandikianga vitabu za Swahili.
Very sad. Anyway.
Nani?
Wala bin wala.
Ah, anaitwa nani?
Azi wala bin wala kwa uhai mzee.
Walai.
Ken Walibora.
Alidi ne Walibora.
Ken Walibora.
Huyo mshikaji kuna watu walisema au nurses, doctors wangejua ni yeye wangemhudumia.
Wajua kujua ni yeye wa kumhudumia.
Ilikuwa 8 hours, buda.
Watu wako na ujinga.
It was sad actually.
Hebu tuambie ungekuwa president buda.
Si ujinga, ni ukweli mzee.
Unavyo umepiga luku ungekuwa president wa Congo.
Jo, mi actually hata Bruce ameguzia kiasi, eh? So before ni hang out say hizi pesa zote mkisanya, tunaanzia na achana na dead presidents.
True.
Wewe kama umededi, bahati yako. Unacheki?
Ni ujimade.
Wadedi sahi mbio mbio.
Tunaanzia kwa Uhunye na anybody kwa hiyo government mwenye alikuwa amehold any public office.
Okay.
I'll hire very serious auditors, buda. Hii wealth yote umeaccumulate aje?
Good.
Kama huwezi explain, we jua consequence ni dead, ni nini?
Ni death.
Afadhali ujimade saa hii, lakini do mpaka irudi, unaelewa? Na interest.
Walai.
Tuende kwa mwingine sasa. Kulikuwa na ubako wa bahati yake, lakini kama ulikuwa umehold any public office na uko alive bado, mazee mpaka uexplain hii do yote mpaka irudi, unaelewa?
Walai. Lazima utu explain Na ni wote, si president peke yake,
Before we make that step.
Ni
Wote.
anybody mwenye amekuwa kwa
cleaner ako na mshahara ya 60K, ako na over 10 acres of land.
Sikia.
Utaexplain hizo vitu zote, hii do irudi, unaelewa? Ushamaliza na of course there's a big chunk of corruption ndo upate hii do. Consequence ya corruption ni nini?
Death.
Mpaka tukumade tu, buda. Haya, alafu unajua una hold hiyo public participation.
Mina
Wewe unataka kuniambia mwananchi wa kawaida tu kuja, unaonaje? Hawa si tuwamade ama tufanye tuwapeleke? Nakwambia, guarantee you more than 50% wanasema, hey, so
Mbona tufanye hivyo hadi
Wadedi wengi wanasemanga
unaelewa?
hatuna hiyo time.
Public shasema, unaelewa?
wadedi, kila mtu husema.
Hatuna hiyo time. Mi hadi career nabadilisha na kwa public execution.
True.
Mi bora tu.
Unakuwa ule public execution wa Catholic alikuwa aitwa nani? Namjua ule mwenye alikuwa alimada karibu ali execute wase karibu sijui ni alikuwa anaitwa nani?
Ah, mi niko
Huyo
Missionary nini?
kani anything that involves taking the life of these Kenyan politics,
msee.
Alafu sasa
You will kill.
I'd change my career.
You will kill everyone.
Uhuru Park tu hapo polite.
Ada? Sawa.
So hii ni in terms of leadership sasa, the big names huko wenye mesanya nini nini.
Nice.
Alafu sa basic living, buda, hizo ma social infrastructure and everything. Kuna msee sahii kaunti yake Ndindi Nyoro, sijui alileta hiyo story ya watu wanalipa punch peke yake. What is he guy doing?
Kiharu.
Huyu jamaa anafanya nini yenye wewe huwezi fanya kwa kaunti yako? Unaelewa? Vitu kama hizi basics ifai kuwa wasee wananchi wa kawaida wana struggle sana kuzipata.
Unapiga makofi ikifanywa na
Unaelewa?
Huyo
unafaa kuwa nayo.
Hizi ma social events, social nini, hizi vitu zinafaa kuwa readily available in any county, any ward. Inakuja ina eradicate hizi vitu zote, magun, kusanya, all that.
maguni
Alafu what else? I think that's it, eh?
tapeana huyo.
Garbage, mi sijasikia mtu ametaja garbage nini.
Ah, mi sitawaambia juu mi sitawaambia juu pia maidhaa zimesonga.
Wewe tuambie story ya garbage.
Ndawaambia tu msi alikuwaga public executioner wa Pope alikuwa anaitwa Giovanni Battista Bugatti.
Hey, Batista tena.
Alikuwa anaitwa Giovanni, na huyo mse kwa maisha yake alikuwa anauza umbrella.
Hiyo jina Batista, hiyo Batista inakaa kunifaa.
Lakini hakuna mse alikuwa anajua yeye ndo alikuwa sawa. So nyi wase mmesema vitu like mko very emotional, ya? Na kila mse ako emotional kwa hii country except wase wanadishi. Corruption ni poa sana. Unaona hizo vitu zote mmesema, lazima kuna mse mwenye atazi counterfight, yeah? Kama mse kusema kumada kila mse ndo utaeka auditors. Hao auditors sasa ndo kutakuwa na the biggest bidders. Unaona, wakubid ndo mse asimadwe.
Wako biduu auditor.
Unaona, huyo auditor mwenyewe pia atakuwa corrupt in a way. So mikakati ni, mi naweza sema number one, tunafaa to introduce governance and inaitwa governance and maybe governance studies Chuo mtoi anaanza kusomea, uanze kusoma hizo CRE sijui nini.
Civil education.
Civil education inafaa ianze ukiwa mdogo. Wacha watoi wafunzwe maadili kuanzia juu. Si wenyewe tusha rot, kubali, si wote tushaoza.
Lakini kusema ukweli, life skills za high school zile ama primary ilikuwanga nginyo. Life skills si nginyo pekee, manze. Si mngetufunza hata tax evasion, tax fraud, vitu zina make sense.
Kisonono.
Mimi kusema ukweli, classes zangu zote za life skills zilikuwanga nginyo na usafi, juu ilikuwa inaanzanga na cleanliness is second to godliness, alafu nginyo pekee bas.
And venye umesema Hiyo kitu imekuwa by design, usisome ndio kuna watu usisumbue huku juu, sawa? Utaanza kushake meza, weka hapo chini wasi wakidishi, sawa? Na saa hii mi nikimalizia nasema hivi, we really need, pia si tunataka vitu poa kwa hii country yetu. Hata si tunataka mali tunaweza drive Bugatti. Gari yangu hata ikiwa huku chini, unaona iko chini enough, naweza drive fiti.
Hauna pressure. Hauna stress ya pothole.
Unaona, nataka kutibiwa vizuri. Sitaki kulipa school fee maisha yangu yote na nalipa tax kwanza mingi sana.
Sinieke president uone.
Unaona, wale bila wewe ndo rezo buda. Walai. Najua utaidingo lakini utaiba mingi.
This the six
Lakini nakutambua.
Sisi tutakula na wewe.
Na hakuna mtu ataitupa takataka.
Tutakula na wewe.
Hakuna mtu ataitupa takataka kwa barabara.
Lakini story
Juu mse ujam.
ya takataka nayo, najua Kenya tuna generate 20,000 tons. Ndo tushughulikie hiyo takataka tunahitaji kaa 4 billion, 9 billion a day, na Kenya sahi, Kenya tunaweza manage ni 10% ya hiyo 20,000 tons.
Wallahi. Ebu unaona hiyo ni pain. Sasa ukitafuta solution we ni billionaire. Unaona? Clock it.
Sa
So
Kuna mse ali from plastic alimake fuel anyway.
na kadedi.
Endelea.
Kamadwa.
Sasa mi nataka tukimalizia, hebu tufikirieni.
he was not suicidal.
No, alipotezwa, haijulikani ako
Number one, alipoteza.
He was not suicidal.
wapi.
Number one, hebu chukueni kura. Na ukichukua kura, tafadhali subscribe.
Polite.
Subscribe to Unspoken Logic.
Ka una kura usisubscribe.
Kama una kura lakini subscribe bado, and then tukuambie vile utachukua kura. Sawa? Number two, tuko na buy coffee hapo hivyo pia.
Yeah, buy me coffee.
Unaweza tu buy coffee. At least tukileta maguest wanakunywa chai nini nini. Now, pia kama uko na kitu ya kutuambia, tuambie hapo kwa comment section nini nini, tutasikia fiti sana, si ndio?
Yeah, true. Alafu pia social media platforms tuko very much active.
Yeah.
Tuko Instagram, tuko TikTok, tuko Twitter. Cheza hapo pia ukitoka YouTube, ruka huko.
Bonyeza bonyeza.
Yeah.
Haya.
Nataka kuambia nini?
Mi nataka tu hii kitu ni hii topic ni very personal. So mi naweza taka kuwamalizia na kuwaambia you can't run a clean campaign in a dirty market.
Okay, isa isa.
Dirty market ni sisi. Tujiangalie as citizens.
Bana.
Tukijisafisha sisi wenyewe, tukijua what we deserve and what we want, tuache kuendea for handouts and all that. We'll have hizo venye Charles alikuwa anasema, mse anaongea sense, hatutaki kuwasikiza. Hao ndo tunafaa kuwasikiza, tujue ni kwa nini kenye unasema inakuweka kwa kiti, si kenye iko kwa mfuko yako. And lastly, survival needs to stop being a political currency.
True.
Kwa sababu basic human survival, basic human dignity is a requirement for everyone, is a right to everyone, is a human basic right.
Yeah.
So mwache kutufinyilia ndo mtupatie handouts ndo tuweke kwa hizo viti maumbwa nyinyi.
Actually sikuwa nimepeana parting shot pia.
Isa.
So saizi campaign season saizi iko on a high note sahi. Na let's be realistic. Unaweza kuwa umekosa hata hiyo fare ya kwenda job na msee anataka kupiga thao. We chukua hiyo thao. But the fact that you're taking it doesn't mean you should vote for that MF. Unaelewa? So at the end of the day atakupea thao sahi, kesho utasikia a billion shillings is lost through corruption. At the end of the day, that's your money. Don't be fooled. Like, hiyo ni do yako, you deserve it, but let's be critical when you are voting.
Good, good.
Yeah.
Tupe parting shot tukimalizia, ndugu yangu.
Naweza sema hivi manze, hii nchi manze tuko corrupt mbaya sana. So ukipata chance ya kukula hiyo pesa ya corruption, dishi mbaya sana, usihurumie hiyo nayo. I'm being honest and frank as possible, lakini in the real sense, venye mmeambiwa msichukue, we hiyo ni decision yako.
Yeah.
Mi hata nikuambie mara ngapi usichukue, we ndo unajua shida zenye zikuamsha daily.
So wewe ukiamua kufanya kenye inakubamba, we jibambe, but all in all ujue impact yenye inakuletea in the long run. Kipo hiyo tao mbili kukua goon, ujue ukiamount hiyo pesa in a whole year, hiyo ni kama shilingi 7, shilingi 3 pengine. So tukue tu makini na life na tujue kenye tunadai kwa hii life. Ambitions si haziko mbali na venye maisha inatufanya tufikirie iko. So yeah, that's what's up.
Mambo, that's what's up. Unspoken wa mama analia na kufanya nini? Na kushaga meno.
Shaga meno.
Shaga.
Leo tumekuwa serious majamaa, but God anatupenda.